Bwana James Marwa Bwire alizaliwa tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 1969 katika kijiji cha Kisangora, kata Nyamwaga, wilaya ya Tarime, mkoani Mara, akiwa ni mtoto wa kwanza katika familia ya mzee Bwire Manga na mama Nchagwa Tora yenye watoto 9.
Elimu. Marehemu alibahatika kupata elimu ya msingi katika shule ya msingi Kisangora kati ya mwaka 1983 hadi mwaka 1989. Elimu ya sekondari kati ya mwaka 1990 hadi mwaka 1997 katika shule ya sekondari Taranganya. Mwaka 2005 hadi mwaka 2007 alipata stashahada ya ualimu katika chuo cha ualimu Butimba, na mwaka 2009 hadi 2011 alipata elimu ya chuo kikuu katika chuo cha Sauti Mwanza. Aidha, alibahatika kupata elimu ya ualimu wa michezo katika chuo cha ualimu Butimba. Taaluma aliyoipata ambayo ilitafsiri katika ujasiriamali kwa kuamini katika kujiajiri badala ya kuajiriwa. Tafsiri hiyo ilizaa taasisi za Alliance na kituo cha michezo. Ndoto yake hiyo inaendelea hadi hii leo. Shughuli za kutafuta maisha. Bwana James Marwa Bwire alianza safari ya kuyatafuta maisha kama kijana katika uhai wake wa maisha yake, na Mungu alimjalia kufanya kazi mbalimbali ili kuijenga familia yake kiuchumi. Sehemu kubwa ya maisha yake alishiriki kama mwanasiasa kwa ngazi na nyakati tofauti kama ifuatavyo. Mwaka 2002 alichaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya tawi la Mahina na hatimaye mjumbe wa kamati ya siasa tawi. Mwaka 2003 alichaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji jumuiya ya wazazi kata ya Nyakato. Mwaka 2003 alichaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji wa UVCCM wilaya ya Ilemela, wakati huo ikiwa kata ya Nyakato. Mwaka 2005 alichaguliwa kuwa katibu mkuu wa MEMSA, umoja wa shule binafsi. Mwaka 2005 hadi mwaka 2007 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa CCM kata ya Mahina. Na mwaka 2008 alichaguliwa kuwa mjumbe wa baraza la UVCCM wilaya Nyamagana na mkoa wa Mwanza. Na mwaka 2008 alichaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji wa baraza kuu la jumuiya ya wazazi wilaya Nyamagana na mkoa wa Mwanza. Mwaka 2010 alichaguliwa kuwa mlezi wa waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza. Na mwaka 2012 hadi mwaka 2017 alichaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya Nyamagana. Na mwaka 2015 hadi mwaka 2017 alichaguliwa mmoja wa walezi wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Mwanza. Mwaka 2015 alichaguliwa kuwa mheshimiwa diwani wa tiketi ya CCM kata ya Mahina na alichaguliwa kuwa mstahiki meya wa jiji la Mwanza. Aidha, katika shughuli za kijamii alishiriki kama ifuatavyo. Alishiriki katika ujenzi wa shule ya sekondari Mahina, kata ya Mahina. Alichangia ujenzi wa shule ya sekondari Nyamagana hii mwaka 2008. Sekondari ya Nyamagana hii mwaka 2008. Alichangia michango mbalimbali katika ujenzi wa makanisa na misikiti mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Alisaidia kuwasomesha watoto kwa kadri ya uhitaji wao kulingana na changamoto mbalimbali zilizokuwa zinawakabili kuanzia shule ya awali hadi chuo kikuu. Familia. Katika maisha yake ya ndoa walibahatika kupata watoto 7, wa kiume 4 na wa kike 3, na wajukuu 2, wote wapo hai. Imani. Marehemu alikuwa cha Mungu katika imani ya Kiadventisti wa Sabato. Amekuwa na kulelewa katika imani hiyo hadi mauti ilipomkuta.
Ugonjwa.
Marehemu kwa kipindi kirefu sana alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa moyo, high blood pressure, tangu mwaka 2016 na alikuwa akipata matibabu katika hospitali mbalimbali ndani na nje ya nchi. Matibabu yaliyokuwa yakimpatia unafuu wa kuendelea na maisha yake kila siku. Usiku wa Jumamosi majira saa 3 usiku hali yake ilibadilika ghafla, ndipo alipokimbizwa Bugando hospitali kwa ajili ya matibabu na uchunguzi zaidi. Madaktari bingwa walijitahidi kuokoa maisha yake lakini ilishindikana, na ilipofika majira saa 4 usiku walithibitisha kwamba James Marwa Bwire amelala umauti. Hakika mavumbini tutarudi, ndivyo anavyosema maandiko. Shukrani. Tunapenda kutoa shukrani za kipekee kwa madaktari na manesi wote kutoka hospitali zote alizokuwa akipatiwa matibabu ili kuhakikisha anaweza kuendelea na maisha yake. Tunashukuru ndugu, jamaa, majirani, wanazengo na marafiki wote waliopata nafasi ya kumtia moyo wakati wa uhai wake. Itoshe kusema kila mmoja aliyeshiriki kwa sala na kwa maombi na kila dua njema ili Mungu amtendee miujiza wa utabibu. Nyote kwa pamoja asanteni sana. Aidha, tunawashukuru wote kwa kushirikiana na familia katika kipindi hiki kizito cha maombolezo na kuhakikisha ndugu yetu anahifadhiwa vyema katika nyumba yake ya milele na kuifariji familia yake. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa zawadi ya uhai wake kwetu kama familia na jamii kwa ujumla. Tunaomba Mungu atuwezeshe kuiga na kuyaishi matendo mema kama mafundisho kwetu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake Bwana lihimidiwe.